Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji, maaskofu na wainjilisti. Leo kuna kitu ambacho nataka tukiongelee hapa. Kuna kitu ambacho nataka tukiongelee hapa. Hicho kitu ninachotaka tukiongelee hapa ni kitu cha Biblia. Leo na Biblia Habari Njema. Hii hapa Biblia Habari Njema. Hii ndio Biblia inayosema imebadilishwa, kwamba ni Biblia mpya. Lakini leo nitaisoma Biblia hii. Vilivyopunguzwa ni vitu vichache sana. Watu wengi hawavijui vilivyobadilishwa ni vitu gani. Lakini tutakuja kuifuatilia ni kuonyeshe vilivyobadilishwa ni vitu gani huku. Lakini leo tutaisoma hii. Tutaisoma Biblia hii Habari Njema. Imeandikwa mwaka 2000. Hii imeandika hapa hivi. Hapa inasema toleo la kwanza 1995, toleo la pili 2001. Kwa hii hapa, hii toleo limetengenezwa mwaka 2001 ndio imechapishwa ikatafsiriwa upya. Hii nayo isoma sasa hivi 2001. Kwa hiyo ngoja tuangalie kwamba somo letu linaendelea. Somo letu linaendelea kwamba sehemu ya pili leo, kwa nini nilitoka kwenye makanisa? Kwa nini nilijitenga na makanisa? Haya nitakayoyasoma ndio yanayofanyika makanisa yote. Mimi binafsi nilipoisoma Biblia hii, iwe ile ya 1995, iwe ya 2003, iwe na 2001, vyote nitakavyovisoma utasoma kwenye Biblia yote utavikuta. Kwa nini mimi niliondoka? Haya, tunaanza. Kitabu cha kwanza nitakitoa kwenye Wakorinto wa kwanza 6 kuanzia mstari wa 12. Hii kwenye Wakorinto wa pili 6 nimesema nitasoma 12, lakini nianzie 8. Nianzie 8. Kuna mambo mengi hapa yapo yanayoongeleka. Inasema kuanzia 8. Tuanzie 6. Wakorinto wa kwanza 6:6. Wakorinto wa pili 6:6. Wakorinto wa pili 6:6. Inasema tunajionyesha kuwa watumishi wa Mungu kwa usafi wa moyo, elimu, uvumilivu na wema, kwa Roho Mtakatifu, kwa upendo usio na unafiki, kwa ujumbe wa kweli na kwa nguvu ya Mungu. Uadilifu ndio silaha yetu kila upande. Tuko mstari wa 8, tuko tayari kupata heshima na kudharauliwa, kulaumiwa na kusifiwa. Twadhaniwa kuwa waongo, kumbe twasema kweli. Twadhaniwa kuwa waongo, kumbe twasema kweli. Mimi heri nidharauliwe, heri nichukiwe, lakini niseme kweli katika Kristo Yesu. Heri nidharauliwe, heri nichukiwe, lakini niseme kweli katika Kristo Yesu, maana ninachokiongea ni kweli, kimeandikwa. Huu mstari mzuri sana, nitaurudia. Mstari wa 8. Tuko tayari kupata heshima na kudharauliwa, kulaumiwa na kusifiwa. Twadhaniwa kuwa waongo, kumbe twasema kweli. Mstari wa 9. Kama walivyojulikana, kumbe twajulikana. Kama wasiojulikana, kumbe twajulikana kwa wote. Kama waliokufa, lakini mwonavyo sisi ni hai kabisa. Ingawa tumedhaniwa, tumeadhibiwa, hatukuuawa. Ingawa tunayo huzuni, twafurahi daima. Ingawa tu maskini, twajiridhisha, twaridhisha watu wengi. Twaonekana kuwa watu tusio na chochote, kumbe tuna kila kitu. Katika Yesu Kristo sisi tuna kila kitu. Hakuna atakayeweza kukutenga na upendo wa Kristo. Heri hata kwenye ile Petro wa kwanza 3:15, tukizalauliwa kwa sababu ya mema tuna heri, kwa sababu Roho wa Mungu anatukalia. Roho wa Kristo yuko karibu yetu. Roho wa Kristo yuko ndani yetu. Leo hicho kitu watu hawakitaki kukisikia wala kukiona. Haya, tunaendelea. 11. Ndugu wa Korinto, tumezungumza nanyi kwa unyoofu, mioyo yetu iko wazi kabisa. Kama mnaona kuna kizuizi chochote kile, kizuizi hicho kiko kwenu ninyi wenyewe na si kwa upande wetu. Sasa nasema nanyi kama watoto wangu, Wekeni mioyo yenu wazi kama nasi tulivyofanya. Mimi ni Mkorinto, mimi ni mtu wa mataifa. Je, wewe ni nani? Kama unafuata hivi vitabu, inabidi uvifuate vinavyosema. Na huu ujumbe ukamate na ushikilie na uishi nao. Haya, inasema kwenye mstari wa 14. Msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana? Je, wema na uovu vyapatana? Hivi muone Biblia inavyofundisha Wakorintho wa pili 6:14. Wema na uovu vinapatana? Haya, tuendelee maana ni mazuri sana. Msiambatane na watu wasioamini. Je, wema na uovu vyapatana kweli? Mwanga na giza vyawezaje kukaa pamoja? Kristo anawezaje kupatana na shetani? Kristo anawezaje kupatana na shetani? Jamani, ili swali nitawauliza. Maana kuna vitu nimesoma hapo juu vinauma na vinakera na vitatokea. Hivi? Shetani na Kristo anawezaje kupatana na shetani? Muumini na ana uhusiano gani na asiyeamini? Hekalu la Mungu lina uhusiano gani na sanamu za uongo? Sanamu za uongo. Hapa tunapozungumzia masanamu, Kristo kama Kristo anapatana vipi na sanamu lolote la uongo? Sanamu la ukweli ni lipi ambalo wanadamu atakuwa walifate? Tutatofautiana basi na ile Danieli alisema kwamba watatengeneza masanamu, watalisimamisha na kuliabudu na kulitukuza. Tutatofautiana vipi na wale? Haya. Uhusiano gani na sanamu za uongo? Maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Kama Mungu mwenyewe alivyosema, nitafanya makao yangu kwao na kuishi kati yao, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Bwana asema pia, ondokeni kati yao mkajitenge nao. Ondokeni kati yao mkajitenge nao. Mimi nimejitenga nao kwa kuyaona haya mambo hayaendi sawa. Si Wakristo wa kweli. Wanahubiri vitu vingi vya uongo vya mapokeo. Nimeondoka. Na hawa watu tunaojitenga sisi kwa kuyaona hawaifati Biblia, tuheshimiwe pia. Na sisi pia tuna haki yetu kwenye Biblia, imetuheshimisha. Biblia ndio inayotuheshimisha. Hatuonekani wapagani, hatuonekani watenda dhambi, bali tunaonekana tunamtukuza Kristo kwa matendo yetu. Jamani, tuheshimiwe na sisi, maandiko yapo. Tujitenge. Tujitenge nao hao. Hapana mapatano yoyote kati ya Kristo na miungu mingine. Biblia imetuheshimisha sisi, na sisi tuna haki yetu, tuna mbingu yetu kwenye Biblia. Tuna Yerusalemu yetu mpya itakayoshuka kutoka kwa Mungu. Kwa Biblia imetupa kipaumbele sisi tuliojitenga. Haleluya. Jina la Yesu lihimidiwe. Ngoja nitairudia. Wakorintho wa kwanza 6:17. Kwa hiyo Bwana asema pia, ondokeni kati yao mkatengwe nao. Msiguse kitu kinajisi, nami nitawapokea. Mimi nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa wanangu, waume kwa wakike. Mimi nimeyaona haya nikatoka. Kwa jamani, kibiblia na mimi napewa na nastahili kupewa maua yangu, kuheshimika. Kuheshimika. Tuangalie andiko lingine. Kwa nini nilitoka? Sehemu ya pili. Tuangalie andiko lingine. Tunaendelea. Nishatoa agizo kwamba hiki kitabu ninachokisoma ni hiki Habari Njema. Ina vitabu 70 na ina vitabu 72. Vitabu vya kale vina vitabu 72. Ina vitabu 72. Vilivyoongezwa hapa ni Tobiti, Yodithi, Hekima ya Solomon, Sila, Baruku, Wakabayo, wa Makabayo. Balagumu, Malaki na Mika. Na watu viangalie vitabu vilivyoongezwa hapa. Hapa vimeongezwa vitabu 7.
Ambayo ile Biblia naisomaga siku zote na vitabu 66. Hii ina vitabu 72 ambao ndivyo nilivyovisoma: Tobiti, Yodithi, Hekima, Solomoni, Sila, Baruku, Wakabayo, Wakabayo wa kwanza, Wakabayo ya pili. Hivyo ndio vitabu vilivyoongezwa, ndio hiki kitabu nakisoma cha kwao sasa. Hichi kilinifanya, yani kitabu chochote vilivyoongezwa na vilivyopunguzwa ni vichache. Vilivyoongezwa na vilivyopunguzwa ni vichache mpaka uvijue. Na nitakuja kutoa siku hiyo sasa, kama nilivyoahidi kwamba nitakuja kutoa kipi kimepunguzwa, kipi kimeongezwa. Twende kwenye Waefeso. Waefeso 5 mstari wa 3. Hichi kitabu. Waefeso 5:3. Habari njema. Waefeso 5:3 inasema, kwa vile ninyi ni watu wa Mungu, basi uasherati, uchafu wowote ule au choyo visitajwe kamwe miongoni mwenu. Je, hawa watu hawa wanaosema kwamba uchafu wote uasherati usitajwe kamwe miongoni mwenu, hawa watu wafanye uasherati? Hawa wafanye uhuni hawa watu? Hii sababu pia ilinifanya niondoke, maana wanafanya uhuni. Tena maneno ya aibu, ya upuuzi au ubishi yote hayafai kwenu. Maneno ya kumshukuru Mungu ndiyo yanayofaa. Jueni wazi kwamba mwasherati yoyote au mchafu au ufisadi ni sawa na kuabudu sanamu. Ni sawa na kuabudu sanamu. Au hamjui yeyote wa aina hiyo hata hatambuliwi, hata utambuliwa chochote katika ufalme wa Kristo na Mungu? Hataambulia chochote katika ufalme wa Kristo na Mungu. Hawa watu wote waabudu sanamu, waasherati kama kinavyosema hawa. Wameandika wenyewe hawa. Maaskofu wenyewe ndio wametia saini. Haya ndio leo nifanya niondoke kwenye haya makanisa kwa sababu wanayatenda haya. Mstari wa 6, msikubali kudanganywa na mtu kwa maneno matupu, maana kwa sababu ya mambo kama hayo ghadhabu ya Mungu huwajia wote wasiotii. Basi msishirikiane nao, basi msishirikiane nao. Jamani, mimi nimeacha kushirikiana nao na maandiko yapo yananilinda kwamba wanapofanya matendo haya machafu msishirikiane nao, ondokeni. Mimi nimejitenga nao, nimewaacha waendelee kufanya mambo yao. Je, mimi kutoka kushirikiana nao, sifanyi matendo yao, sizini, sinywi pombe, situkani. Je, mimi nimekuwaje na mzambi? Zambi yangu mimi iko wapi? Maana kama Biblia inavyosema hapa, tusishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, tuyakemee na tusishirikiane nao. Mimi nimejitenga. Hii ni sehemu ya pili iliyosababisha mimi kujitenga na makanisa. Tuangalie sehemu nyingine. Tuangalie katika kitabu cha Warumi 16:15, 16:17. Tuangalie sehemu nyingine. Ukisoma Warumi 16:17, Warumi. Hiki kimeandika Waroma, kimeandika Waroma hapo. Kimeandika Waroma. Ukisoma kitabu cha Waroma au Rumi 16:17 inasema, ndugu zangu nawasihi muwafichue wote wanaosababisha mafarakano na kuwafanya watu wengine waanguke kinyume cha mafundisho mliofundishwa. Jiepusheni na watu hao, maana watu wa namna hiyo hawamtumikii Kristo Bwana wetu. Mimi jamani, nimeyaheshimu haya maandiko, nimewafichua hawa watu, leo naonekana mbaya. Na wafichua hawa watu matendo yao, leo naonekana mbaya. Biblia ndio ilionisema, wao ndio wameiandika, wao ndio wametofasiri. Wafichueni watu wa namna hiyo, hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nimewafichua, naonekana mbaya. Basi na mimi niheshimike kwa sababu nimejitenga. Sikuwaletea shida wakati nipo kwenye makanisa yenu. Sikuwaletea shida wakati nipo huko kwenu. Nilipoona hamuendi sawa nikatoka, lakini leo watu wananiona mimi ni mbaya, ni mpagani, nimechanganyikiwa. Ndio hii sababu iliyonifanya nichanganyikiwe, kwa sababu niliyaona mambo sio, nikatoka. Na ndio maana nilipoamua kuokoka kabisa kwa akili zangu, niliona hawa watu wako sehemu sahihi, na mimi nataka watu wema, ili mimi ule ubaya niliokuwa naufanya waweze kunifundisha na kuuacha. Lakini mwisho wa siku nilijikuta naendelea kufanya uhuni, naendelea kufanya vitu ambavyo havifai.
Kwa sababu maandiko matakatifu tumeyaacha. Hiyo ndio sababu iliyonifanya niondoke. Hii ni sababu, ni sehemu ya pili. Nitatoa sababu 10 zilizonifanya niondoke. Nishatoa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ile wanawake kufundisha kwenye makanisa, ambapo nilitoa kitabu cha kwanza pale, nikatoa Timotheo wa kwanza 2 kuanzia ule mstari wa 5, nataka wanaume wasali, Mungu ni mmoja, mpatanishi ni Yesu Kristo, kuanzia Warumi wa Timotheo wa kwanza 2:5 mpaka 13. Wanawake walisiwe kufundisha, wanaume ndio wasalishe. Nikatoa kitabu cha pili wa Korinto wa kwanza 14:34 mpaka 35, wanawake wasiruhusiwe kufundisha. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Petro wa kwanza 5, wanaume wazee walio kwenu watawalao vyema wafanye kazi pasipo kulaumiwa wala kubuguziwa na mtu wala kutaka pesa. Sehemu nyingine nikafundisha kwenye andiko lingine liko kwenye Tito 1 kuanzia mstari wa 9 kuendelea na Tito 3 kuanzia 1 mpaka 16, ambao yote mwanaume inatakiwa yeye ndo asalishe, ndo ahubiri, ndo afundishe. Nikaona watu wote wanavunja Biblia, hawaifati, wanafanya ya kwao. Paulo ndo aliyewaweka. Paulo ndo alikuwa na wanafunzi wengi. Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi 12, hakuchagua mwanamke. Na maandiko yako hivyo, hata Torati nayo inafundisha hivyo. Sababu ya kwanza ndio maandiko hayo nimetoa, na sehemu ya pili hii nimetoa tena sababu gani nilifanya niondoke kwenye makanisa. Share, comment, like, subscribe ili wengine waweze kupata, ili mafundisho mengine nayokuwa natoa uwe wa kwanza kuyapata. Hii ni sababu ya pili iliyonifanya niondoke kwenye makanisa. Subiri sehemu ya tatu inakuja. Asanteni. Ukitaka kumwamini Yesu Kristo, utafuata maneno haya ninayosema. Utasema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu ulisema hukuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Nimekubali mimi ni mwenye dhambi, unisafishe dhambi zangu zote kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Niko pamoja nawe kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yangu. Niingie kwako, uingie kwangu, nitembee na wewe. Amen. Narudia. E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu ulisema hukuja kwa watu wema bali wenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi, nimekubali unisamehe dhambi zangu kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Nitatembea na wewe kuanzia mwanzo wa maisha yangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Uingie kwangu nami niingie kwako, utembee na mimi. Amen. Utatamka hiyo sala ya toba kwa kumwamini Yesu Kristo na kwa kusamehewa dhambi zako kwa damu yake na kwa jina lake. Utaendelea kuomba kwa jina la Yesu, utaanza kushukuru kwa jina la Yesu. Kila kitu unachopitia, mwambie Yesu asante. Ongea na Yesu, muombe ya Yesu, mfanye awe mshauri wako. Atakuwa msaada mkubwa kwako. Na wewe utafurahi kuwa pamoja na Kristo mwenyewe, maana alisema tujifunze kwake. Na hiyo andiko niliyoitoa kwenye sala ya toba inapatikana kwenye kitabu cha Mathayo 10:34. Mathayo 10:34. Sala ya toba hiyo. Mathayo 10:34 mpaka 38 ndio utaisoma hiyo swala ya toba, iko kwenye kitabu cha Wakorintho Mathayo 11. Asanteni.